Yes, alright kabisa no kidasi kisimba nyikani mzee kung'ata na kupoleza some boys na matusu na mapenzi mapenzi nimehappen kwa oe wanangu nuda kunu afuna washile ile mwanangu huko mitandaoni wanangu kimeumana, maana watu wame headline hapo wanasemaje? Yani mwanangu, unamjua STEV NYERERE? Najua leo ni Nyerere mwanangu, kumbukumbu yake. Na siku ya leo watu wote tumesimamisha kila kitu kwa sababu ya kumkumbuka baba yetu wa taifa, baba aliyepambania Tanzania na aliyefanya vitu vingi Tanzania. Yeye ni kila kitu katika Tanzania yetu kwa sababu alifanya vitu vingi hapo nyuma, the way alifanya watu wasinyanyasike, watu wasitawaliwe. Ujue watu wa zamani hawakusoma sana, lakini wana knowledge kubwa, yani wana mafikirio makubwa. Hivi karibuni najua unamjua STEV NYERERE. Mnajua STEV NYERERE ni mwigizaji wa filamu. Watu wengi walikuwa hawajui kama STEV NYERERE hana ukaribu wowote wala hajuani na Mwalimu Julius Nyerere, yani rais wetu wa zamani, au tuseme rais wetu wa kwanza, mnaelewa? Na STEV NYERERE alitumia jina la Nyerere muda mrefu sana sana sana, akijiita STEV NYERERE, na jina hili limempa umaarufu mkubwa sana mitandaoni, pia huko kwenye movie za kibongo. Ukiangalia alikuwa na taradadi, kuna muda mwingine hadi alikuwa akitembea na kifimbo fulani hivi, ili mradi tu kuwa kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivi sasa karibuni, baada ya siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere, familia yake ambayo inamsimamia Julius Nyerere na pia ina kumbukumbu za Julius Nyerere, watoto wake, wazazi wake, familia yake imepiga marufuku na kumuonya vikali STEV NYERERE kutumia jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Yaani STEV NYERERE kwanza sasa leo hii tunazungumzia mimi na wewe ambao tunasikilizana, hatakiwi kutumia jina la Mwalimu Julius Nyerere kwa sababu linaenda tofauti na pia watu watanukuu tofauti. Na kuna mbunge fulani sipendi nimtaje, alisema kwamba yeye alikuwa hajui kwamba yule kijana anaitwa STEV NYERERE, alikuwa anajua anaitwa Nyerere sijui ni yani vitu vingi, aliongea vitu ambavyo so halikuwa hajui yani kwamba anaitwa STEV NYERERE, lakini baada ya kujua kwamba yule kijana anaigiza anaitwa STEV NYERERE, ndipo ameamuru apigwe marufuku na familia pia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wamesema hawataki STEV NYERERE kutumia jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alikuwa ni baba wa taifa wa Tanzania, ni baba ambaye alipambania Tanzania yetu na kututoa katika utumwa, na pia ni mtu ambaye ana kumbukumbu kubwa katika taifa letu, kwa sababu vitu alivyofanya hakuna aliyefanya mpaka leo, kwa sababu alipambania uhuru. Mpaka leo Tanzania tuna uhuru wetu na pia tunajiachia. Kwa hiyo hawajapenda mtu mwenye heshima kubwa kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jina lake litumike na mtu mwingine alafu linatumika vibaya. Mnajua maana kutumika vibaya? Haimaanishi kutumika vibaya kwamba jamaa anachafua mitandaoni labda afanyaje, lakini jina ambalo alikuwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya vitu vingi sana Tanzania. Ukiangalia alichanganya mchanga kati ya Zanzibar na Tanzania. Alikuwa ametutoa kwenye utumwa Tanzania. Amewafanya watu walikuwa wako no, hawajui chochote yes wala no, lakini leo hii kuna watoto wanasoma kwa sababu ya juhudi zake. Kuna watu sasa hivi wana madegree kwa sababu ya juhudi zake. Tuna mabarabara, tumepata viongozi ambao wameongoza nchi vizuri kwa sababu ya juhudi zake. Maana yake asingetutoa kwenye utumwa kipindi kile, mpaka leo hii na hisi tungekuwa bado tupo chini, hatujui lolote A wala B. Kwa hiyo anatakiwa apewe pongezi kubwa, pia akumbukwe daima daima na milele. Pia jina lake lisitumike vibaya na vijana, yaani vijana zungumza.
Hawa ambao wanatumia jina la Mwalimu Julius Nyerere katika masuala mengine, lakini Mwalimu Julius Nyerere alifanya vitu vingi na vitu vyake vilikuwa vya kuisaidia Tanzania mpaka leo hii Tanzania tunayo mikononi. Alipambana na vitu vingi na ana historia kubwa Tanzania kwa sababu ya ujasiri wake na usubutu wake katika taifa letu la Tanzania. Na pia ukiacha mambo yote, alikuwa anasoma Pugu Kajiungeni pale, na kumbukumbu yake mpaka leo hii ukienda Pugu Kajiungeni utaikuta shule ambayo Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anasoma, baadaye akaja akafundisha. Ukipanda gari kama unaendea maeneo ya Chanika, katikati kuna sehemu inaitwa Pugu Kajiungeni. Kabla hujafika chini pale una kona ya Pugu Kajiungeni msikitini, huko juu kuna shule ya Mwalimu Julius Nyerere na matofali ya kuchoma. Jamani, ana kumbukumbu nyingi katika taifa hili na kuna vitu vingi Mwalimu Julius Nyerere amevifanya. Ametoa unyanyasaji na ndo rais ambaye alifanya wanawake walikuwa uhuru zaidi. Sababu kipindi cha Nyerere hadi magari unaambiwa ambulance, binti akiwa amepata ujauzito zilikuwa ukipiga simu tu zinakuja nyumbani. Sasa hivi simu ukipiga mwanangu, ambulance inaweza kaja masaa matatu baadaye, lakini zamani ambulance inakuja nyumbani tena bure, mtu anapeleka hospitali anajifungua. So sasa hivi unapeleka na gari lako, alafu ukifika kule mwanangu, ay inakuwa ye. Kwa hiyo apaswa kukumbukwa sana Mwalimu Julius Nyerere. Kweli huyu ni baba wa taifa, huyu alipambania Tanzania na akifanya Tanzania mpaka leo imekuwa Tanzania, na tunashukuru kwamba mpaka sasa hivi taifa ameweza kulibeba Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu alipambania pia wanawake, na pia wanawake wale baada ya kupambania kipindi cha nyuma sana, leo wanawake pia wamejua thamani yao, na pia wamekuwa wanajua nini maana ya elimu, wamejua nini maana ya kuongoza, wamejua nini maana ya kujisimamia kama mwanamke. Mpaka sasa hivi tuna asilimia 50/50, yani mwanamke anajiruhusiwa kabisa sasa hivi kupambania maisha yake, na hatutaki unyanyasaji jamani. Yes, hayo ndio mafupi au machache nilikuwa nayo kuhusu Mwalimu Julius Nyerere, na pia jina la Steve Nyerere kupigwa marufuku, halitakiwi kutumika. Ajiiti Steve lakini Nyerere alitoe. Yes, rahisi kabisa. Mimi naongea Dazen Kinzimba nyigani, mzee wa kung'ata na kupoleza samba sana matunzo na mapenzi nimeapa ni kwa wewe mwanangu wewe. Wanasema basi niseme ni kuaga, alafu namba yangu ya simu mwanangu ya WhatsApp ni 0685100158. Mimi nakupenda sana wewe shabiki yangu. Nisemaje? Ayayayay. Bye.
Naitwa Nasi mtoto wa Mwalimu Michelle. Angalia Dazeni TV.
Dazeni TV ni yetu